أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العلي العظيم. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: تداعوا يا عباد الله فإن الله لم يزل داء إلا فيه دواء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال أيضا، وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: إن الله في عون العبد ما دامت العبد في عون أخيه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum. Alipata jina hilo kwa kuwa aliandamana na waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema. Iweje mimi na wewe leo tusitajike kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam? Ni lazima tutajike kwa sababu Mtume ametusogeza karibu mara kadhaa na ameonesha mapenzi makubwa kwake yeye. Leo tunasimamia hadithi inayosema inna Allaha fi auni al-abdi. Hii ni system, ni sunnatillah, ni mwendo wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Inna Allaha, mara nyingi mambo mazito na makubwa hutumia lafdhul jalala, mambo magumu, mambo makubwa, mambo yenye kheri yakianza kutajwa huanza kwa lafdhul jalala. Inna Allaha fi auni al-abdi, Mwenyezi Mungu yupo tayari kumsevu, kumsaidia, kumtekelezea mja mambo yake. Na sisi tuna mambo mengi. Maadamatil abdu, midamu yule mja, fi dharfia auni akhihi, midamu yule mtu yupo ndani kumsaidia ndugu yake, kumsaidia binadamu mwenzake, au kumsaidia Muislamu mwenzake, au kumsaidia ndugu yake. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote na Waislamu wote ni ndugu. Leo insha Allah, kama tulivyokwisha eleza katika durusi zilizopita nyuma, na leo kuna kitu chengine cha kusaidiana nitakizungumzia, kitakuwa kalmata wajiz, maneno mafupi yenye kueleweka insha Allah. Leo nataka kuzungumzia kitu kinatajwa, kinaitwa kijicho, kinaitwa hasadi, kinaitwa aini, wengine wanaita mikosi, wengine wanaita nuksi. Hichi kitu ndugu yangu Muislamu, na kuomba unisikilize kwa umakini tena uliokuwa mkubwa kabisa. Kijicho ni namna impatayo mtu kwa kutazamwa na mtu mwingine Na anaweza kupata madhara makubwa sana endapo hazitachukuliwa hatua za kukabiliana na hicho kijicho haraka sana. Kuna baadhi ya watu tena kwa kukusudia au bila ya kukusudia shari, wakimtazama tu mtu, kama mtazamaji hajakusudia, wakimtazama mtu kwa kushangaa sana, basi huyo anayetazama hudhurika, hata kama mtazamaji hajakusudia jambo lile la ubaya. Ina maana binadamu, kwanza tuelewe kitu kifuatacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametupa malaika wengi, ametupa malaika wengi, na hivi vitu vyote vilivyoumbwa ulimwengu li khidmatil insan, ni kwa sababu ya kumtumikia mwanadamu, lakini mwanadamu li khidmatillah, yeye kwa ajili ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta jicho moja linalindwa na malaika zaidi ya 50,000 wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa sio hivyo, hata hao mashetani wasingetubakisha, tayari wangetutoboa macho hao mashetani. Miongoni mwa malaika kuna malaika Raqibun na Atid, wametajwa katika Suratu Qaf, wapo kuliani na kushotoni, wanatuandikia mabaya tunayoyafanya na mazuri. Tuache malaika wote, tuache malaika wote, tumzingatie malaika mmoja anaitwa malaikatu aslia. Karina wako huyu, malaika wako huyu, malaikatu aslia. Huyu malaika wa asli kazi yake kubwa ni kwa sababu ya kukunyoshea we binadamu mambo yako, mipango yako, riziki zako na kila kheri. Sasa huyu malaika kila mmoja anapozaliwa hukabidhiwa malaika huyu, kwa sababu hata ile riziki unaokuja kuitafuta huku duniani, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliandika kwa amri ya Allah malaika. Iko hadithi imeanza mbali, inasema qala sadiqu almasduqu, 40 an-Nawawiyya, kitabu cha Imamu Nawawi, iko hiyo hadithi. Qala sadiqu almasduqu, amesema mkweli mwenye kukubalika na ukweli, mwenye kusadikishwa. Inna ahadakum, sijui mmoja wenu, yujmau khalquhu, hukusanywa au huchanganywa lile umbile lake, fi batni ummihi 40 yauma, ndani ya tumbo la mama yake siku 40, ikawa ina intakili, inafanya intikali, inakuwa hivi inakuwa hivi inakuwa hivi mpaka kuendelea. Mwisho binadamu akishakamilika miezi 4, thumma yursalu ilayhi almalaku, pale Mtume anatuambia hutumilizwa ndani yake malaika, liyamfukhu fihi ruh, kwa ajili ya kupuliza sasa roho kwa kiumbe huyu mtimilifu. Wa yu'maru bi arba'i kalimati, na wakaamrishwa mambo manne. Ala rasihim, la mwanzo, bikatbi rizqihi, wanaamrishwa kuandika riziki ya huyu mtu. Ile riziki anayoandikiwa kule tumboni, akija huku ulimwenguni, la yazide wala yanqus wala yahdithu hadithan illa biqadaihi, kile mtu atakachokula akija huku hakizidi wala hakipungui wala hakutazuka jipya, ila inna lillahi nafahatin almubadara. Mwenyezi Mungu ana ofa zake, ukizipatiliza utakuta unaongezewa fungu la riziki, lakini wala yaruddu alqadar illa bidua. Kuna mambo mengine ni mukaddara, yameshapangiliwa yatakuwa hivyo, lakini kuna bomu kubwa, yani bomu dua inageuza kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inawezekana umepangiwa maisha kadha wa kadha, kwa sababu mwisho wa ile hadithi Mtume yuwasema rufiyatil aqlam wa sufati juhuf, yale yaloandika mafaili yakafungwa pale, yale mafaili kuonesha hakuna kutia cha ziada. Halafu zile kalamu zikapelekwa lauhi mahfudh. Ukichungulia hapo lauhi mahfudh, pengine ukajua kesho utaamkaje lauhi mahfudh. Lakini zile kalamu kwa dua zinazoendelea, mara nyingine zile kadari hubadilika. Mtume alivyofika Isra alisikia mchakato wa zile kalamu, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Kuna yanaofutwa, kuna yanaachwa vile vile. Sasa huyu malaika wa asli kila mmoja yuko naye na ni malaika muhimu sana. Kazi yake kila kheri inaokupata wewe, basi yeye ndo sababu malaika huyu kawekewa kwa khidma na shughuli hiyo, japo humuoni.
Lakini kuna baadhi ya mambo yakikukuta wewe, yale mambo yako mazuri hashughuliki nawe tena, anakaa pembeni, ndo inapoanza mitihani. Sasa sisi katika mitihani kibinadamu tuna mitihani ya aina nne. Tuna mitihani ya majini, hivi ni vitu vimesibu, vimeelezewa sana. Tuna mitihani ya shahwadha, sihr, mambo ya kichawi, haya yako na yamethibiti mno. Tuna matatizo ya maradhi ya kawaida tunasema ya kizungu, lakini pia tuna tatizo la aini na hasadi. Sasa leo niazime masikio nikupe aini na hasadi, lakini nisikupe hivi hivi, kwa sababu nami natafuta radhi za Allah, nami nataka mambo yangu yaende, kwa sababu nikikusaidia wewe kwa maneno ya Mtume fi auni akhihi, ndani ya dharfia inaonekana Mwenyezi Mungu na mimi atanifungulia yangu kama nitakupa elimu hii ya bure kiasi ambacho watu hawaijui. Unasikia kauli za kuzuka kwamba e bwana, we nyota yako imezima. Kidogo tulivyoacha masala haya ya kuelezea umma, masala ya tiba, waganga wameshika chati, wao husema nyota imezima, lakini sisi hatuhusiani na kitu kinachoitwa nyota, isipokuwa ni huyu malaika, na ni wajibu tukapata kumtambua malaika huyu, malaika tuasilia. Ndugu yangu Muislamu, binadamu ana sumu mbili. Ukisema ain wal hasad shay'an mutafarriqan. Ukisema aini na hasad ni vitu viwili lakini tofauti, lakini yashtarikani, vinafanya kazi moja. Vinafanya kazi moja. Ain na hasad ni vitu viwili tofauti, lakini kazi yake ni moja. Kwa kifupi, aini ni sumu ambazo zinatoka machoni na hasadi ni sumu mbaya kabisa ambazo zinazotoka mdomoni. Tuanze na aini. Nitakachokitaja kuhusu aini, hukumu hiyo hiyo ipe vivyo hivyo hasadi ambayo inatoka katika mdomo. Hadithi nyingi sana Bwana Mtume asema al-ainu haqq, kijicho ni kweli, na kama kuna kitu kinaweza kutangulia kadari ya Allah basi ilikuwa ni macho. Kijicho kinakuwaje? Ni hivi, binadamu yoyote akikutizama ukiwa una jambo zuri, umepata mtoto leo, make hayo ndo mambo yanayohusudiwa, umefunga ndoa leo, umepata kazi leo, umefaulu mtihani leo, umealikwa shughulini leo, umepangwa mawaidha mazuri leo, umepangwa mahafali leo, yani leo unapanda ndege, yale mambo yako mazuri mazuri yale yote, yale mambo mazuri yale, yale mambo mazuri. Kwanza Mtume anasema jisaidieni shida zenu au tengenezeni mambo yenu mazuri bilkitman, kwa kuyaficha, kwa sababu kila neema inakuwa mahsudu. Haya ni maneno ya Mtume, kila neema inahusudiwa. Au kwa lugha nyingine, iko hadithi ya Mtume inasema mambo matatu hayaepukiki, na huu ni ukweli usiopingika. Yapi mambo matatu haya? Jambo la mwanzo ni dhanna. Tumeambiwa ndani ya Qur'ani, ijtanibu kathiran min adh-dhann, tujiepusheni na dhana. Insha Allah tujiepushe na dhana. Kivipi? Ukirudi nyumbani ghafla unakuta mkeo kafunga milango hayupo, afu ukimpigia simu amezima. Inshallah kheri, hata uwe darueshi kidogo inaingia dhana ndani ya moyo, huyu sijui kaenda wapi huyu. Sasa je, ikishakuja dhana hiyo ndo uende motoni? Ni kweli haiepukiki. Wewe unamwona mtu anatoka house girls anapandisha susta flies zipu yake, wewe utaimagine vipi wewe? Haya inaingia dhana, ndo uende motoni. Sasa kwa sababu Mtume asema dhana haiepukiki, anasema fala tuhaqiquhu, basi usihakikishe, usithibitishe, iachie ishie hivyo hivyo dhana, jiforce, sio hivyo bwana, haya mida msijaona, lakini dhana bwana haiepukiki. Kitu cha pili ambacho hakiepukiki, nitaishia hicho hicho, sitomalizia la mwisho, ni hasad. Kitu cha pili ambacho hakiepukiki ni hasad. Urafu wa hasad wanasema maana alhasad an tatamanna zawala ni'mata akhika, maana ya hasad ni ile kutamani neema ya ndugu yako imuondoke. Hii ni hasad. Tusidanganyane, Hii Mtume anasema haiepukiki hasad, lakini takiwa tujitahidi sana. So ni gonjwa hili. Mtu umesoma naye darasa moja, mwenzio kila pahala anakamata nafasi katika jamii, anateleza tu mambo yake, anafanikiwa, mmesoma pamoja. Wewe unaendesha mkokoteni, mwenzio atembea na magari. Kibinadamu kwani ndio maana unaona mtu anayechukiwa hachukiwi na watu wageni, watu wanaomjua mara nyingi, japokuwa hasidi hana sababu. Kwa hiyo ukimwona mtu ana neema ni kutamani ile neema imuondoke. Amenona, anapendeza kama akonde afe. Hii ni hasadi hii. Au maana alhasad bughdhu an-ni'ma wa in lam tatamanna zawali. Hasadi ni kuichukia neema hata kama hujataka yule mtu imuondoke. Leo umesikia wapo kwenye holi fulani wanafunga ndoa, basi wewe ndo wanafunga leo, mume mwenyewe mrefu, mwanamke mfupi, hata hawaendani, waachane, mimi sisemi huko, lakini inauma ndani ya nafsi. Hiyo ni hasadi. Sasa iume tu iishe, uume una nini? Sio una nini, ile kuuma ndo tatizo, kwa sababu kuna kitu nyongo hapo. Hii nyongo inatoa sumu. We utakosaje hasadi na kati hata mjusi ana hasadi? La haula wala quwwata, hata mijusi ina hasadi. We binadamu utakosaje hasadi? Utakosaje hasadi? Sasa mambo mazuri yanatakiwa kufichwa, au nuksi ya mipango ni kuitaja. Unaona Mtume bwana sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume, hata uchumba ule ule uchumba tu ufiche, ufiche uchumba, tangaza ndoa. Kwa sababu uchumba ni mpango. Wewe kila saa, umeona babu hicho kifaa nilichokiagizia kutoka Pemba, huu mtaa wote hawakamati. Uoi ndugu yangu, hata kama ilikuwa riziki yako, kwa sababu aini na hasadi zipo, lakini sisi hatujui. Kila kitu chetu open. Mkeo ana mimba, cha picha hiyo unarusha kwenye mitandao Facebook, Twitter, Tango. Ndugu yangu, eti umepata twins, tau amani, mapacha. Watu wangapi hawana watoto? Watu wangapi hawana watoto? Eti unaanza kutupa watu wa like, nitafutieni majina, utafutiwe majina au utafutiwe balaa weye. Mambo hayaendi namna hiyo, na sifa ndo zinazotuharibia. Unamsafiri, unamsindikiza mgeni airport tu, umeshika ile ngazi ya ndege, unajifoto cha, ndo tunaruka hivyo. Mara nyingi mpaka hata mashehe wanahusudiwa, anaenda sijui Saudia kufanya dawa, basi dunia nzima ijue. Ndio maana wanaharibikiwa sana kweli. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ya Mola wako ihadithiwe, kwa sababu atahaddusu ni'ma shukra, kuisimulia neema ni sehemu ya kushukuru, lakini isiwe sifa. Ikiwa sifa unaharibikiwa, unaharibikiwa ndugu yangu Muislamu. Sasa nisikilize, binadamu ana sumu mbili, mdomoni na machoni. Akikuona una jambo zuri, ile appearance yako, ile kukutizama haraka sana, inatakiwa seme masha Allahu la haula wala quwwata illa billah, kwa sababu kuna sumu mbaya zinaweza zikafurumuka katika mwili wake. Au masha Allahu tabarakallah. Akisema hayo, ile shari haitoki. Lakini asiposema maneno hayo, akikutizama
Kisha akasema bwana, mambo yako ni mazuri kweli kweli, pengine hata hajasema vibaya, au mwingine atasema mashaallah mdomoni, lakini moyo ushachukua sura nyingine kabisa. Basi wanawachuoni wanasema inatoka sumu mbaya katika mdomo wake, alafu inakuja inakuweka mbali na yule malaika wako wa asili. Lile jambo zuri linaanza kubadilika, linakuwa baya. Ile ndoa yako unakuta ile siku ya ndoa mmepigwa na hasadi, ile ndoa hamkai, mnaanza kusambaratika na mambo mengi kabisa. Kwa hiyo mtu akisema hiyo ni hasadi, lakini akikutizama
akipiga tu jicho, maana mashallah, kuna watu wengine wana macho makali, ibilisi yuko nyuma. Maana kuna hasadi ya binadamu hiyo ya majini usiseme. Akikupiga macho tu akashtuka, ile hiyo mbaya kweli kweli. Akatizama hivi, ile kupiga yale macho tu, asiseme kitu, basi kuna sumu mbaya sana inatoka katika jicho lake, Alafu inakukuta wewe, ikikukuta wewe hiyo hasadi, nipe masikio ndugu yangu Muislamu, ikikung'uta hasadi, basi hasadi inaingia moja kati ya vitu vitatu. Inaingia moja kati ya vitu vitatu. Unaweza ukapigwa na jicho baya, likapiga lile jicho sehemu ya mwanzo kabisa, hasadi inaweza ikaingia katika nyoyo za watu. Yaani mtu akikutizama tu kama amekutia kimavi, hiyo ndo inaitwa nuksi sasa. Yaani unabeba chuki za makhlukatillah. Yaani ukipigwa na hasadi, ikija sumu mbaya, malaika yule akikuhepa inakuvaa katika mwili, hata uwe mwema kiasi gani, kila kiumbe, sisemi binadamu, kila kiumbe unakuwa unapata uadui nacho. Ng'ombe hakupendi, ng'ombe si mkali, watu wanamkamua, ukimgusa wewe anakupiga teke mpaka ufe.
Kuku ametulia haparui watu, ukipita wewe anaona umemkanyagia vifaranga, hata hujakanyaga anakuparua. Kuna watu wanasema mimi nina damu ya kunguni kweli kweli. Konda hana matatizo, gari watu wametulia, ukiingia wewe tu anaanza kubwata. Sasa hii inakuwaje? Mbona inakuwa namna hii? Na hufanyi vituko, mashallah, kheri unawafanyia watu mazuri, lakini ukifanya zuri muda ule ule washasahau. Wenzio wanaitwa mashehe, hata hawana sifa ya ushehe. Wewe umesoma mpaka Madina huko, mpaka kila pahala umesoma, mpaka unawaambia watu mimi naitwa shekhe fulani, watakuita pale pale, ukitoka tu washasahau wanakuita jina lako tena. Hupati hadhi, hupati heshima. Kama una bosi, wewe ndo mnyonge wake. Watu wote watamsifu huyu bosi, hana maneno, mpole, lakini wewe anakukilikia kila saa. Ndo pale watu wanasemaga kaoge maji ya baharini wewe. Hili linatesa watu wengi sana, na leo inshallah nitawasaidia watu juu ya hili jambo. Kwa hiyo vivyo hivyo, mtu akiwa na hii damu chafu, hasadi imempiga katika roho, basi huwa anakuwa na tabia ya kuchukiwa, na si kuchukiwa tu, anazushiwa. Bwana fulani yule mchawi, yule mchawi sana. Yaani kwa mfano hapa makameramani wengi, unamkuta mmoja anatuhumiwa, yule afanya hizi kazi zetu na uchawi yule. Yule mchawi nakwambia tusimbebe yule. Mara unakuta watu tu wanamuacha, kumbe ni macho maskini amempata. La ilaha illallah. Haya macho yana balaa kweli kweli haya. Hayo macho yakiingia katika nyoyo za watu, mtihani wa mwanzo ni kuchukiwa. Sehemu ya pili isipoingia katika macho, wanasema hasadi inaweza ikaingia katika economical, iktisadiyan, katika uchumi, na hapo ndo balaa sasa. Yaani hasadi ikikupiga kwenye uchumi, haijali we ni tajiri au maskini. Hasadi tabia yake ikiingia kwenye uchumi, kama mashallah we ni tajiri una majumba Kariakoo, inatokea sababu na mitihani, unauza nyumba moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, mpaka inafikia stage unaenda kupanga sehemu na kodi huna. Hiyo ndo hasadi. Mpaka wanachuoni wasema la yadri alghaniyu mata yailu, hajui tajiri dakika ngapi kafirisika. Anaweza kuwa ni mjini alikuwa akiwika kwa utajiri wake, akarudishwa kijijini. Sasa huyu mtu akiwa amepatwa na hasadi. Lakini pia vivyo hivyo hasadi inaweza ikamwingia mtu pia katika hali ya maradhi, akawa anaumwa na magonjwa, akawa anaumwa sana, watu wakampeleka hospitalini, haonekani maradhi, lakini hana raha, anaumwa, na yeye mwenyewe pengine akasema labda nina ukimwi, ila watu wangu wamenificha. Sasa hili jicho hili, nani anaweza akakufanyia jicho kwa binadamu mwenye macho makali? Maana kuna watu wawili, kuna mtu yeye mashallah mwepesi kuhusudu watu, na kuna mtu wa pili kazi yake yeye kuhusudiwa, yaani yeye kitu kidogo tu anaathirika. Waoni, kuna mtu anaweza akamtisha mtoto, mtoto akaugua sana, huyu mtoto amepatwa na macho. Sasa wanasema wanazuoni, macho yalivyo, mtu anaweza akakupiga kijicho au hasadi kwa kukusudia amekuamulia au kwa kutokukusudia. Anaweza akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua kama ameacha macho. Na hii ni elimu moja muhimu sana. Hivyo hata mama mzazi anaweza akamfanyia aini na hasadi mtoto wake wa kumzaa. Anaweza akawa siku nyingi hakupata mtoto, baada ya kupata mtoto akashangaa, nimepata mtoto, ile kwa kutokujiamini kwamba mimi nimempata mtoto huyu.
Yule mtoto akapata mashaka akafariki sababu ya haya macho tu. Lakini pia vile vile mtu anaweza akaunguza hata TV yake mwenyewe, akashangaa akapata kitu kizuri kanunua, lakini ana macho mabaya, kile kitu chake akakiunguza. Au duka lake anaweza akalitia ufukara, anashangaa hivi sasa nauza hivi, angalia haya makanzu, maskini kumbe ana macho, ile biashara ikafa ikateketea kabisa. Mchawi ni wewe mwenyewe, hata hujui, maskini ya Mungu. Pia mtu anaweza akawa na mwanamke mzuri, ile kumshangaa mke wake hamaki pale pale, ile ndoa inakufa, au mke wake anapatwa na maradhi. Hii yote ni hasadi, hii yote ni hasadi. Anawezekana akawa mgeni wako amekuja nyumbani kwako, na huyu ni mgeni wako kipenzi. Alivyoingia ndani kwako yule mgeni, mashallah, akakuona unamhagi, unamkumbatia mke wako, mnabusiana busiana wenyewe, hakusema kitu, ni swaibu yako, best man wako, best friend, lakini roho yake isema, ah, oh jamaa utafikiri ni mtu na dada yake, yani mimi na wife wazivi kabisa. Hakusema kitu. Akitoka hapo yule bwana, akitoka hapo huku nyuma ukatokea ugomvi wa ajabu, hata hamjui ugomvi ulianzia wapi, pengine hata mkachomana visu, na nyinyi ni watu mnaelewana. Ulama wanasema yule mgeni kaja pale, alafu akawa ameacha macho yule mgeni. Sasa Uislamu umeenea kila sekta, ndio maana tunasema alislamu ni'matul uzma wa ni'matul kubra wa kafa biha ni'ma. Uislamu ni neema kubwa, ni neema adhim, ni neema tukufu na inatosha kuwa neema. Uislamu umefundisha mpaka jinsi ya kukabiliana na masala haya ya macho. Sasa nataka nikupe tiba. Ukimuona mtu, na huu si uchawi, ulipata kazi wewe, baada ya pale, bwana mambo yako super, halafu ikawa ukafukuzwa ile kazi, basi tambua huyu ndugu yangu amenifanyia hasadi kama alizungumza.
Au ulipita tu mtaa fulani, umevaa wenyewe wanasema pamba kali, kanzu nzuri, umesha sawa, pengine una kipikipiki chako, mara ukapata ajali kikavunjika vunjika. Mtizame nilivyopita pale mtaani, jamaa alinipiga sana lile jicho, yule atakuwa amenifanyia kiaini, pengine anajua au hajui, pengine anajua au hajui. Na haya watu wanaogopa. Nitakupa mifano miwili au mitatu iliyokuwa hai. Mfano wa mwanzo nitakupa mifano minne. Kwa mifano minne miwili itanihusu mimi mwenyewe. Nafikiri hapo utakuwa sambamba na mimi, alafu nikupe hii ikramu. Mfano wa mwanzo, nilisafiri mimi nikaenda safari. Nilipoenda safari nje ya nchi, sitaki kuitaja nchi hiyo. Basi katika nchi ile nilipata kumuona kijana maskini. Alizaliwa yule kijana alikuwa na macho mazuri sana, kijana na macho mazuri. Kaja shangazi yake tu akasemaje, mtoto ana macho mazuri, hawajui ile mashaallah, ana macho mazuri huyu. Yule mtoto yale macho yake mazuri alikuwa anaona anacheza vizuri. Baada ya kusema mpaka wale yule kijana hajafa, kawa kipofu total mpaka hivi sasa. Si mshanielewa sawasawa? Kawa kipofu mpaka hivi sasa. Sasa hiyo tiba yake anayo yule alosema hayo maneno, ndo hapo umma haujaelewa tutamfuataje na tiba anayo mtu alokufanyia kijicho. Ndo maana nikaona ndugu zangu leo nije hapa. Mfano wa mwanzo huu. Mfano wa pili, kuna rafiki yangu mmoja anafanya kazi serikalini, mashallah, akawa amewekwa kwenye mapato TRA. Ana rafiki yake mtaani ni mshona viatu. Mshona viatu anapata pengine kwa siku shilingi 5,000, 3,000. Anaenda kumwambia, bwana, leo nimeukata. Yaani mimi kwa mwezi hesabu zangu labda we mara 300,000 hivi napata hela. Yule bwana akamwambia, shaukata bwana, nchi yenu hii bwana, nchi yenu hii bwana. Alivyosema hivyo yule bwana kufika, bosi kamwambia, hapa una kazi, usiulize sababu, uliza chako ni nini. Mpaka hivi sasa huyo bwana anakutana naye ananiambia, sina cha kukila. Nilikuwa na magari, nilikuwa na kila kitu, sina cha kukila. Nikimuuliza bosi, kwa nini umeniachia kazi? Hata sielewi, nimejihisi kukuchukia tu rafiki yangu. Nenda kwenu kwa mizimu ya kwenu labda. Kila nikijaribu kukurudisha, nikamwambia wewe fundi viatu kakukumuta jicho la kisawa sawa kwa misifa yako. Naye hajui.
Maskini hajui. Na hivi ndio vitu vimejaa.
Hivi wewe rafiki yangu, ukipata tu 100,000 unavyotembea utafikiri umemeza kitenesi, unaanza kudunda, basi mtaa mzima watu wote wajue. Kwa hicho kila kimoja tu. Eti mtu anahesabu pesa, shekhe nisaidie mate ya kuhesabu pesa. Eti mtu katumiwa dola nje, basi kwenye social media hatusemi. Angalia dola zimetumwa nje, utapotea ndugu yangu, mambo hayaendi hivyo. Mambo hayaendi hivyo. Zamani za kale nilikuwa nikichukua jamati za watu wa da'wa, kundi hizi za kina mama, masha Allah,
Nikizilea ndani kwangu zinatumia muda wao. Sasa nilikuwa na mtoto wangu mchanga wa kike, yule mtoto wangu mchanga wa kike alikuwa ni mchanga wa mawiki kadhaa. Basi siku ya mwanzo wamelala kwenye ile nyumba, hawakujua kama kuna mtoto. Kesho kuna taalimu, mambo ya kusoma soma. Sasa mke wangu akatoka na yule mtoto akakaa pale. Basi mmoja katika wale wanakundi kwa njia nzuri sio, umeona hicho? Hiyo ndio mbaya hiyo. Huyu mtoto kama mtu mzima, kumbe mna mtoto hata halii usiku. Na alhamdulillah, mimi namshukuru Allah, watoto huwa hawaliagi usiku. Alivyosema hivyo huyo bibi mkubwa huyo, la haula, usiku hawajalala. So sisi wanaume tunalala msikitini, tunapisha wale wanawake. Usiku mzima mtoto alilia mpaka akamkwa na homa, mpaka yule mama alijisikia vibaya, au mimi mchawi au kadha. Nikamwambia sasa, wewe ndio utakayemfanyia binti yangu dawa, na dawa yenyewe ipo kama ifuatavyo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ama hadithi ni nyingi sana.
Na nimekuja na kitabu, hata hadithi 30 ziko nikielezea ushahidi wa kuoga. Kwa hiyo midam hadithi ziko, naomba nisitoe sana ule ushahidi wa kuendelea, kwa sababu nafikiri tutapoteza wakati, tuingie katika lengo. Na hili ni jambo maarufu, na hii si darsa ya kwanza, nishawahi kuitoa nikazisoma hizi hadithi zote. Ila sasa kisheria, mtu akihusudiwa anatakiwa afanye yafuatayo. Ukimwona mtu kakuhamaki, wazee wetu wa zamani kama miaka 35 iliyopita ilikuwa wakimpata mgeni ndani ya nyumba, wakimpa chakula ale, basi huwa ananawishwa mikono mgeni. Ilikuwa wakinawishwa mikono yule mgeni, akiondoka yale maji alonawa mikono mgeni na kuosha mdomo wake, wale wazee yale maji walikuwa hawayamwagi yale maji, walikuwa wanayaweka, wanasema pengine mgeni wetu alivyokuja labda kaona nyumba yetu ni nzuri, hatujui kahusudu kipi, asije waache watoto wanaumwa. Kwa hiyo walikuwa wakichukua yale maji nyumba nzima wanayaoga au wanayapaka. Miaka 35 wazee wanakumbuka. Je, hichi kitendo walikuwa wakikifanya ni sawa? Haya, tuje katika picha ya Kiislamu.
Kwa kifupi, Nabii Allahi Ayub kana mutanaima, huyu mzee alikuwa mwenye neema, dhu malin kathira lasdiqa kathira alauladi sahiha aljismi. Si kwamba historia yake alikuwa maisha yake mgonjwa tu, alikuwa huyu mzima, alikuwa tajiri, alikuwa na watoto 14, 7 wa kike, 7 wa kiume, alikuwa na marafiki kila upande. Akapigwa aini, lakini yake ilikuwa ya Ibilisi. Alipopigwa aini, nabii wa Mungu huyu, cha mwanzo kabisa, mata auladuhum ajma wahidan ba'da al-akhar. Aini ina hatari, wanasema aini ni kama ugonjwa wa ukimwi, unasambaa kila sekta katika mwili. Cha mwanzo, ile mali aliyokuwa nao kana yafna shay'an ba'da shay'a, akawa na mashamba makubwa ya tende, basi mashamba yote akiamka yameungua moto. Nabii wa Allah, wachilia mbali, alikuwa akiamka maskini ya Mungu, ngamia mmoja akaendesha, basi kaambukiza ngamia wote, asubuhi ngamia 500 wamekufa, mpaka akawa sifru yadaini, hana kitu. Mtihani wa pili, marafiki wote wakamkimbia Nabii Allah Ayub. Mtihani wa tatu, akaanza kufiliwa na watoto, tena ufaji mbaya huo, leo wanne, kesho watano, waliobakia wamedondokewa na ukuta wote. Ndani ya siku 4 watoto 14. Hii huzuni moja kubwa sana hii. Basi siishe, ana aini na hasadi bado hajaondosha, na hii kama hujaiondosha habari zake mzito, kwa sababu aini inakaribisha majini, inakaribisha mitihani si yako. Aini ndio ilivyo, yani unakuwa jalala. Manake ukimwi ukiupata TB inaingia, sijui fungikuvu, plasmodium, malaria, vyote vinaingia. Basi pia ukiwa na kijicho mijini, Ndio maana hao wanaosomewa majini hayatoki, kwa sababu aini ni kifungo mpaka mtu atolewe aini. We Qurani gani usosikia? Mara nyingine mwingine anasema bismillah, tayari mtu ashapoa. We aya zote utasikia mwaka wa 40 mimi nahangaika tu, maskini ni hasadi tu, hamna chengine na aini. Hicho ndio kinachokutesa ndugu yangu Muislamu. Basi akaanza kuugua. Alivyoona hana watoto akaanza kuugua mpaka kaoza mwili mzima, lakini bado hajaonjosha hasadi. Kinachofuatia nini? Watu wakamtenga wa mji mzima, sema mkitaka ampe maradhi yake aishi hapa hapa, kama si hivyo mtoeni. Nabii wa Mungu akaenda kujengewa kibanda jalalani kule, wake wanamkimbia. Jibril baadaye akamletea dawa kutoka katika chemistry ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyomletea dawa, dawa yenyewe ilikuwa ni maji tu ambayo leo nitaka niyaelezee na Mtume kayaelezea. Huyu nabii wa Allah, mkewe alimuuliza, ya Nabii Allah Ayub, kwa nini usimuombe Mungu akakuponya? Angalia tunaishi jalalani na tulikuwa matajiri sisi. Akaambia, kama ishna fi raha, nyie wanawake nyie tumeishi miaka mingapi kwenye raha? Akaambia 80, miaka 80. Ambia basi mimi simuombi Allah dua aniponye mpaka ifikie 80 katika balaa kama hili. Angalau ikishafikia nusu kwa nusu nitaomba dua. Ufikiri hapo ilikuwa mwezi mmoja. Aini ina hatari. Kuna watu miaka yote anapitisha aini. Huo ilikuwa 18 sana, mwaka wa 18. Nabii Allahi Ayubu yupo kwenye aini maskini, mwaka wa 18. Basi hapo ndo akanyanyua mikono, wa Ayuba idh nada rabba. Kumbukeni Ayubu alivyomuita Mola wake, anni masani dhurr. Angalia hizi aya katika suratu Swad, anni masani shaitan. Katika suratu Anbiya, anni masani dhurr. Ya Rabbi, nimeguswa na aini na madhara na kijicho. Kwa hiyo hichi kijicho kimesambaratisha neema zangu za kila aina. Kama ni rukia nimesomewa, kama ni mizizi nimekunywa sana, kama kwa mashehe nishamaliza walimu. Ishfini, hakuomba hata sikwambii uniponye, wa anta arhamur rahimin. Wewe ndo mrehemevu unayejua huruma zako, unajua utantibiaje Allah. Ndio maana Qur'ani sehemu kubwa ni qasas, na tungeirejea Qur'ani, vitu hivi kwetu cha mtoto tu, cha mtoto kabisa. Basi baada ya pale Jibril akatumwa akaambia, irqid birijlik, mwambie agonge mguu wake tu katika ardhi, asogeze tu hivi. Yuko hoi taabani, nitawezaje? Ambia Mungu ataka sababu tu, hebu sogeza hivi. Alivyofanya hivi, yakatoka ardhini maji. Haya maji unayoyaona ni kitu simple, maji haya. Akaambia haya maji mughtasilun baridun wa sharab. Haya maji nitakiwa uoge sasa hivi, lakini sio kama ile kuoga bafuni uende kwenye kiwanja cha mpira, yana uogaji wake. Mfasiri wa Qur'an ni Mtume, Mtume atatuambia sasa hivi unywe, uoge haya maji kuondosha kile kilichokuwa cha batini cha ndani, na haya mengine uoshe nje kuondosha cha dhahiri. Kama ndo nyota zipo kama wanavyosema, basi ipate kung'ara ile nyota yako, mfano wake hivyo. Sisi hatuamini mambo haya ya nyota Tunasema katika lugha ya kufahamika. Nafikiri hapa katika kuoga, ili tusipate gagaziko, japo sikupenda kurejea baadhi ya hadithi, maanake naona zitatuchukulia kidogo muda, lakini dalili ya mwenye kuoga, wacha niseme hadithi kwa matini ya Kiswahili. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijicho ni hakika kupata kwa mtu, na lau kama kusingalikuwa kitu kinaweza kuitangulia kadari, basi kijicho kingaliitangulia hiyo kadari. Basi na atakapotakiwa mmoja wenu aoge kutokana na kijicho na jicho lake kumpata mtu, basi aoge. Imepokelewa hadithi kutokana na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwamrisha mtu mwenye kijicho atawadhe kisha aoge kutokana na maji hayo mwenye kuathirika na kijicho. Hadithi hizi ni nyingi sana, na hii rawi wake hadithi ni Abu Daudi. Ni nyingi hizi hadithi hizi. Sasa nataka kuja hapa katika kukoga. Aini inatakiwa tuichukulie tahadhari kwa sehemu kubwa. Asikuongopee mtu ukaambiwa ni imamu hana kijicho. Imamu hawezi kumfikia sahaba Mtume. Nani asomjua Suleimani Farsi? Siku moja alivua shati akaonekana na mwili mzuri, ile bodi. Mwingine katika sasa, jamaa na bodi yule, hata hakusema kwa sauti, jicho tu.
Basi yule bwana pale pale alipata saktatu dimaghia, alipooza pale pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani huyo ni sahaba kwa sahaba. Mtume akamwambia yule, akamkemea, ushamfanyia mwenzio kijicho, Suleimani Farsi. Kwa hiyo usije ukasema huyu ni shekhe tu, hata mashekhe wana macho tena makali kweli kweli. Jini tu anaweza akakuhusudu kwa sababu ya ibada zako nzuri, kwa sababu ya afya yako, na majini hatuwaoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sa'id al-Khudri, alikuwa anasema kana rasul yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil insan. Kabla ya kuja hizi kulukulu hizi mbili, Mtume alikuwa akipenda kujikinga na macho ya majini na macho ya binadamu asubuhi na jioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba haya macho yamewapata mitume wenziwe. Unaona hapa Nabii Allah Ayubu anavyoteseka hapa. Nikupe ushahidi tena, Nabii Allah Yaqub, Nabii Allah Yaqub, Allah alimsifu asema la dhu ilmin bima allamna, huyu mzee ana elimu sana huyu, kwa vile tulivyompa hizo elimu. Walakin akthara nnasi la, watu wanamdharau hawamjui. Elimu aliosifiwa nayo fikiri ni elimu gani? Ni kujua kuepuka vijicho. Ni pale alivyoambia watoto, ya baniya, wanangu, hebu nendeni mpaka huko Masri, fatahassas ala Yusuf wa akhihi, kamtafuteni Yusufu na mdogo wake, wala taiasu min rauhillah, msikati tamaa na rehma za Mungu. Innama la yaiasu min rauhillah illa alqaum alkafirin, hawakati tamaa na rehma za Mungu labda makafiri peke yao. Lakini wanangu, mkifika pale kwenye jumba la kifalme, la tadkhulu min babin wahid. Hii ni Qur'ani katika suratu Yusuf, la tadkhulu min babin wahid. Mkifika kule hakuna ruhusa nyote kuingia mlango mmoja. Jumba la watu ni kubwa, watu ni wengi, milango ni mingi, msiingie mlango mmoja. Fadkhulu min abwabi mutafarriqa, kila mmoja aingie mlango wake. Sasa mkiuliza maana yake ni nini? Ulama katika kufasiri wanasema huyu mzee alikuwa anawakinga watoto wake na macho. So wale si kaka zake Yusuf, bila shaka wanafanana na Yusuf, nao walikuwa na afya vizuri, walikuwa wanapendeza, watoto wa Sayyidina Yakubu wana nguvu milini mwao. Kwa hiyo akaogopa watahusudiwa, ili Allah alimsifu. Lakini shekhe wa leo hajui, hasadi zinamtesa. Madrasa mtamkuta mwalimu analalamika tu, wamenitoa uimamu shekhe wangu, alafu vile vile nikiwasomesha watoto tahfidhi, akishafika juzuu 15 wananikimbia, mpaka hivi sasa sijamtoa. Hasadi zimekuzidi na hata hujui. Yanawapata sana, ufikiri hayawapati, yanawapata chuki. Msomi mkubwa jahili ndo anaongozwa mbele, msomi anafukuzwa. Hata hizi social media, mtu akipigwa na hasadi watu hawajui. Wacha nikupe mfano. Utakuta hawa mfano wasanii kama wa Bongo Movie, kama wa nyimbo, maisha yao hatuyatamani kwa sababu yapo nje ya dini. Lakini nataka niongee kitu kimoja. Unakuta msanii mmoja anahiti sana, akiwa anahiti halafu unamkuta anapata mchumba wake, wanaishi bila ya ndoa, mara nyingine wanapata mtoto. Sasa unamkuta mchumba wake pengine ni msomi, ana uwezo, na yeye mwenyewe ndo anahiti and trend katika mitandao, watu wanamsikiliza yeye. Ile life yake kwa sisi Waislamu hatuitaki, lakini wasiokuwa Waislamu au waliokuwa katika mghafala wanayatamani yale maisha yao, wanayatamani, mimi ningekuwa kama fulani au ningekuwa mke wa msanii fulani. Kila wakienda wanamulikwa na kamera. Sasa unawakuta mali wanayo, jina wanalo, akitoa hata nyimbo ya kipuzi imehiti, mke wake mzuri, hata we mwenyewe mwanamke hajistiri, lakini mashallah mzuri, kampata. Kidunia yao wanaenjoy, ni maisha mazuri kidunia. Lakini la kujiuliza, mbona hawadumu? Je, msanii huyu mwasherati sana? Ni mwasherati sana. Sasa walichokosa ni nini? Washazaa pengine na watoto, washawekeana mikataba, mwanamke ana kipato, pengine mwanamke naye msanii, mwanaume msanii, lakini hawadumu, wanaachana tena vibaya kwa maskendo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu chao ni social media tu, pahala ni social media, hawana dua, hawana nini. Ndo maana wasanii hawadumu hata katika vitu vizuri, ndo walivyo, na wanaishi maisha mabaya sana, hujaelewa tu, wanaishi maisha mabaya. Sasa hawana Mungu, hawajui hasadi, hawamjui shekhe, basi unakuta tu wanashindwa kuelewa. Sababu za raha zipo, lakini hawapati raha, hawapati raha, macho yamekuwa makali kweli kweli. Sasa tiba yake Mtume Akatuambia mtu pia anaweza akahusudiwa usoni mwake ukamuona. Mtu anaweza akahusudiwa. Hadithi ya Mtume akasema mtu anaweza akapanda kwenye miti akaangaliwa na mtu mwenye macho mabaya, basi pale pale tahamaka akadondoka na akaumia. Kamera ikimchukua mtu mwenye macho makali, hiyo kamera yenyewe inaweza ikaungua hapo hapo. Macho ni hatari kweli kweli. Wakati nasoma Kung Fu zamani, kuna kitu anaita meditation. Wakati nasoma Kung Fu meditation, wakati tunafundishwa sasa hivi ndio unabaini sasa. Wanasema manake mtu akiwa na grade, kuna ukitoka belt red, yellow mpaka ukifika black belt kuna kitu kinachoitwa dani. Zile dani mpaka dani 16, waambia sijui Bruce ana dani 16 sijui basi zikipita zile mtu anapata cheo cha senpai. Sasa senpai miongoni mwa mambo yake ni kiumbe ambaye huwa ana hasadi binadamu katika macho, ila yeye anaiongeza. Asubuhi anaamka anatizama jua sana, kuna vitu anaviingiza katika hisia. Sasa uwezo wake watu hushangaa akitizama jua lile, akilitizama akitizama balbu, anaitizama ile balbu mpaka inapasuka. Sasa watu wanasema senpai ni mchawi. Ni kweli, tumeyashuhudia, anatizama kioo mpaka kinadata kinapasuka. Ile ni elimu ya hasadi, kwa sababu Mtume ameambiwa na Allah, kwa elimu uliokuwa nayo hawa makuraishi washirikina hawakuwezi, lakini wanaweza wakakudondosha kwa macho yao. Yale macho yale yanaweza akamdondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yulzilikuna biabsarihim. Sasa jicho linaweza likapasua mpaka balbu. Kwa nini lisikuharibie maisha yako ukaharibikiwa haribikiwa? Wakati sisi tunatoka safari ya Tanga, mashallah, tunarudi huku, kwa kweli tulienda katika msafara wa kidawa, msafara mzuri kweli kweli. Lakini shekhe wetu mmoja kwa nia nzuri alitusifue akatusifue akatusifue ule msafara, watu haya magari mangapi ya huyu shekhe? Basi gari letu moja likapata ajali nyanga nyanga. Shekhe mmoja asema itakuwa ni hasadi, na ndio inakuwa hivyo, kwa sababu madereva wote niliwaambia tukiingia katika mji basi mfanye dua ya hasadi, na yule mmoja alipitikiwa hakufanya dua ya hasadi. Sasa ukimwona mtu amekuhusudu, amekuangalia kwa jicho, nishatoa maelezo, mshaelewa. Kwa hiyo kinga yake inatakiwa afanye hivi. Kinga ya kwanza ni hii ambayo nataka kukufundisheni ndugu zangu wa Kiislamu. Hudhaifa, niletee beseni niwaoneshe Waislamu kitu hiki, waniombee dua, kitu hiki waniombee dua, inshallah khairi. Lilete ili beseni kwa hapa. Ndugu yangu Muislamu, hii ni tiba ambayo ndani yake haiko na shirki, ni tiba ya sheria. Nimeongea mambo mengi tena kwa kirefu, sasa tufike tamati. Kuna mtu pengine ni mwanao, pengine ni shangazi yako, yeye huwa akisema kitu tu lazima kiwe. Akisema fulani huyu ataumwa, huyu lazima aumwe. Yule anavyoendesha gari sasa hivi atapata ajali, mara anapata ajali. Huyu amekuwa ni hasidi mkubwa, ana aini nyingi, kwa hiyo anawadhuru watu. Kwa hiyo mkimwona mtu ana tabia ya kuwadhuru watu, anatakiwa atibiwe. Nitaeleza tiba yake. Tuje huyu ambaye ameshapatwa na maradhi, yeye ambaye amehusudiwa, sio mhusudu watu. Wewe ambaye umehusudiwa, fikiria kichwani mwako, hivi ni nani kanihusudu mpaka leo nimeachishwa kazi? Mama yangu mzazi aliniambia, mwanangu unafanya vizuri kweli kweli. Aliposema tu vile mama, mimi nikaharibikiwa na 1 2 3. Mama yako huyu kwa bahati mbaya amekufanyia hasadi. Sasa ukimuona umemhusudu mwenzio, wewe sio mchawi, ni maumbile kama nilivyotoa hizi hadithi za Mtume. Kwa hiyo sasa kumsaidia mtu ambaye umemsifu akaharibikiwa, inatakiwa yule mtu ambaye amekufanyia jambo baya afanye tiba hii. Hii tiba inafanyika kama hivi: yachukuliwe maji. Haya ni maji, wajaalna minal ma'i kulla shay'in hayy. Kutokana na maji kila kitu Allah asema tumekifanya kuwa hai. La hayata biduni ma, hakuna uhai bila ya maji. Haya maji ninayoyasema, Nabii Allahi Daudi, Nabii Allahi Ayub ameoga haya maji. Hivi alivyooga niangalieni, Mtume ndo kafundisha hivi hivi. Hivi ndo Mtume sallallahu alaihi wasallama kafundisha, ndugu yangu Muislamu. Mfano, Sasa mimi nimemhusudu mtu fulani, sasa namtengenezea dawa. Kutengeneza dawa ya maji, haya maji yakiwa mfano kama hivi, yanatakiwa awekwe kwenye chombo. Yakishawekwa kwenye chombo, kile chombo hakitakiwi kuwa chini kwenye ardhi. Hivyo tumekatazwa na ulama na shuraha alhadithi. Ukikiweka chombo kwenye ardhi, na si lazima kiwe kwenye kiti, kama kitakuwa chini, lakini hicho chombo kiwekewe hata kapeti. Kikiwa chini moja kwa moja, hiyo sio tiba. Ni kama udhu, lakini sio kama udhu kihakika. Ni kama udhu lakini haufanani na udhu, unatofautiana kidogo. Sasa jinsi ya kutengeneza dawa yako hii, kumtengenezea mtu, ni vizuri mume, tengeneza haya maji umuogeshe mke wako. Maana huwezi kutengeneza mwenyewe afu uoge mwenyewe, kwamba haya maisha tunaoishi haya, pengine waifu nshawahi kukuhusudu na kuonaga mapaja yako, hata kusema mashallah inanishinda, basi hebu ngoja nikutengenezee maji uoge, kama kuna mambo mambo yaondoke. Lakini pia mke wako naye pengine ndo hasidi wako, aoge maji unawewewe, ndo ilivyo. Pengine amekusifa, mume wangu unapata hela siku hizi, mara ghafla unaona wanaita michongo imekatika, ni mkeo, mnakulana wenyewe kwa wenyewe. Malaika wa asili kasimama pembeni, hafanyi kazi, utachemsha kweli kweli. Lakini ukishaondosha hasadi, faida yake yule malaika anasimama upya, na wanasema ukioga hasadi japo mara moja ni kinga ya maisha. Ikija skadi, hasadi, uchawi unakamatwa, yuhbas, unatupwa kule kule. Kwa hiyo mimi nasema rai yangu, hata yule ambaye hakupatwa tena na macho, kinga ni bora kuliko tiba. Unaweza ukaanza mapema. Faliyatafadhal mashkuran, sikuchoshe, usinichoshe ndugu yangu Muislamu. Haya maji yametiwa kwenye chombo kama hivi. Yakitiwa kwenye chombo kama hivi, sijakiweka chini moja kwa moja. Hatua ya mwanzo naingiza hivi vitanga viwili vya mikono, bismillah, kama hivi. Na nawa mkono wa kulia, angalia sharti yake ya ajabu. Nikiingiza hivi basi mpaka nimalize shughuli yangu, haya maji hayatakiwi kubaki bila ya kiungo changu ndani. Nikitoa kiungo kabla ya kumalizika, imebatilika, dawa imekufa. Kwa hiyo naanza kunawa hivi mkono wa kulia, halafu narudisha mkono wa kushoto. Kabla sijatoa, natoa sasa wa kulia wa kushoto, kwa sababu umo umo. Hii ni sharti ya kwanza. Baada ya kunawa viganja viwili, unaona mkono wa kushoto nimeacha umo umo, inatakiwa nsikutue. Hapa kuna sharti ya pili. Sharti ya mwanzo tumesema chombo kisitue ardhini. Sharti ya pili, haya maji inatakiwa hata tone, hata nini, hata tone lisidondoke chini. Likidondoka tone moja tu, itakiwa urepeat again, urudie upya, itakuwa tiba imebatilika. Ni kitu simple, lakini kina mambo makubwa sana. Turejeeni hadithi, turejeeni Qur'ani, na huku ndo kusaidia umma. Inshallah kidogo kidogo mpaka watu inshallah watakuja kutoka kwenye shirki waje katika sifa ya tauhidi biidhnillahi alkarim. Hatua ya pili, haya maji nasukutua sasa. Unatemea umo umo taratibu, mara moja moja tu, haina sharti mara ngapi, mara moja moja. Mkishasukutua ndo tiba hiyo. Yaani hivi viungo unavyoviona vina sumu. Huu mkono au hichi kidole ni silaha, ila ukiijua kuitumia. Lakini huu mkono ni tiba ambayo inaweza ikaunguza ikateketeza hata shetani. Viungo ni tiba. Nimesukutua sehemu ya pili, sehemu ya tatu baada ya mikono na kusukutua sehemu ya tatu na nawa uso taratibu, nsidondoshe tone chini. Kwa hiyo nakuwa mwangalifu, ya Rabbi, bismillah, namna kama hiyo. Umeona eh? Mara moja tu narudisha, hamna hata cha kukisema, hamna hata dua. Haya, hapo nimerudisha mikono, maji sijayaacha peke yake. Natakiwa ninawe mkono wa kulia mpaka kwenye fundo taratibu hivi mpaka hapa, mashallah, nsidondoshe hata tone. Haya, narudisha hivi taratibu, nachukua tena huu, nishaurudisha, ushakaa chini, ndo maana nikatoa mwingine, nakuja na huu mpaka hapa, umeona? Haya, taratibu, tone lisidondoke. Sasa hapo hatua inayofuata, mkono siutoi, mkono siutoi, inatakiwa taratibu, njitahidi, njitahidi. Kwanza mkono wangu nimekung'uta, matone yasije yakaenda chini. Utizame kwa umakini ili upate kuniombea dua, kwa sababu utafanikiwa sana kuliko huko kwa waganga unakoambiwa nyota imezima, nyota imezima. Wanaweza kuwasha nyota hawa? Nyota anawasha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaingiza mguu wa kulia taratibu kama hivi, ya Rabbi. Unaona? Sikutoa mkono. Sasa hapo mguu wa kulia baada ya kuingiza ndo naweza nikarelax nikatoa mkono. Hasa nachukua maji kwa mkono wa kulia, naosha mpaka hivi viganja viwili. Naosha hivi viganja vifundo viwili. Nikishamaliza mpaka hapo, huu mguu midamu humo ndani na kunguta, nsije nikamalizia matone chini. Na kunguta taratibu, naingiza mguu wa pili, wacha tu nipande sitodondoka. Umeona ndugu yangu Muislamu, unaingiza mguu wa pili hivi tap. Ukishaingiza hivi, unachukua maji kwa mkono wa kushoto tena hapo, sio wa kulia, mpaka vinanili viwili hivi. Baada ya kunawa hivyo, unachukua maji kwa mkono wa kushoto tena, unaosha goti la mguu wa kulia. Unachukua maji mfano hivi, unaosha goti. Hapa sifunui goti kwa sababu goti ni uchi, nitapata dhambi mkiona uchi wangu huu. Kwa hiyo ingekuwa hapa nafunua, naosha goti, napaka tu kwenye goti. Nakupa kwa mfano, ilikuwa ni hivi tap. Nikishamaliza nachukua mkono wa kulia, naosha sasa goti la mguu wa kushoto. Umeona vitu hivyo? Sasa kitu cha mwisho inatakiwa nachukua pindo la nguo, sio lote, ncha tu kwa ndani. Unakunja hivi. Ukishakunja hivi, unaingiza hivi kwenye ncha ya maji hivi tap. Unalowesha ncha tu, dawa moja kubwa, ile nguo ambayo umeivaa, afu unakung'uta. Ukishamaliza hapo, umeshamaliza tiba. Haya maji yamekuwa dawa itakaofungua maisha na kila kitu. Sasa hapo baada ya kumaliza, ami nashuka tu. Hata maji yakidondoka tena haina shida, so nilishamaliza. Sasa itatibiwa vipi hii tiba kumsaidia mtu? Namuita yule mtu ambaye amehusudiwa, amepatwa na macho, namwambia twende sasa ukatibike. Sasa nachukua haya maji, tunampa yule mtu ambaye amepatwa na hasadi, akayaoge bafuni, hata chooni, kwa sababu hayana dua zilizofanyika ndani yake. Haya maji ni tiba kubwa. Hata haya ijapokuwa nimetoa kwa mfano, siyamwagi haya, ishakuwa dawa kubwa sana hii. Sasa haya maji takiwa ayachukue yule mahsudu, yule ambaye ameachishwa kazi, yule ambaye anaumwa maradhi hayajulikani, akachukua aende bafuni. Akishaenda bafuni, anaenda anajimwagia haya maji kwa mkupuo mmoja hapa, kwa mkupuo mmoja kwenda nyuma, kwa mkupuo mmoja vuvu, alafu anayesambaza mwili mzima wote. Akifanya hivyo, hasadi imeondoka. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kila mtu ukimjua mtu alokuhusudu basi kafanya hivyo. Na we kama umemhusudu mtu akikufuata usijisikie vibaya, mi unaniona mchawi, yani ndo Mungu katuumba hivyo, na hii ni kinga. Ila shida iko sehemu hii moja, kama haumjui huyo alokuhusudu ndo shughuli. Sasa huwezi kumwambia mtu wa kawaida njoo unawe haya maji alafu eti nikufanyie hivyo kama humjui. Wallahi, kama una hasadi, somewa utakachosomewa huwa haiondoki, fanyiwa utakavyofanyiwa, ila mpaka upitie katika njia hizi. Kinyume chake ndo kuna dua maalumu na visomo maalumu na kushikwa sehemu maalumu kutokamana na mtu ambaye amepatwa na hasadi na hajamjua ni nani. Na hili nalo nilitamani nalo ni kuonesheni mlifanye, lakini sasa hii ni sehemu ya fani sasa ya tiba, kwa sababu ni vitu vingi, hata nikikwambia nitakuchanganya. Kwa uchache, yule ambaye amemjua hasidi wake nani akafanyiwe haya maji, mambo yake yatakuwa yashakuwa tayari 100 kwa 100. Watu wengi nimewaambia hakuna alorudi nyuma zaidi ya kunishukuru, fanya hiki, niombee dua. Yule ambaye hamjui alomhusudu ni nani, inshallah tutamsaidia sisi. Itabidi huyu arejee katika kituo chetu ambacho sisi tupo katika nchi ya Tanzania, sehemu ya Dar es Salaam, maeneo ya Buguruni. Namba zetu za simu zinapita au nazitaja. Namba zetu ni 0652 89 11 26, 0764 18 50 48, 0786 05 59 60, 0784 12 58 28 28 58, kitu kama hicho. Sasa ukipiga namba hizi insha Allah utanipata kwa sababu ya ushauri na maelekezo, ili tupate kusaidiana. Usisahau kuniombea dua. Ukiwa una wasiwasi nipigie kwa video call insha Allah, utaniona ni mimi, nitakusaidia ndugu yangu. Lakini hasadi ndo inawatesa wengi, kufuzwa huku na kule. Nikome hapa, lakini nikiweza kwa siku za usoni, wale ambao hawamjui alomhusudu nani, make ndo wengi hawakuzingatia, na pengine hakusudiwa na mmoja, na pengine kahusudiwa na jini. Inshallah hii darsa nikiweza kuiandaa, nitaandaa muhadhara kamili ili uijue siku lilohusudiwa na jini alama zake zilikuwa kadha wa kadha wa kadha. Cha kusema tu tiba tunazo katika Uislamu, turejee katika maandiko, kitabu chetu cha Qurani kinatutosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.